Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaona the way ambavyo nyinyi mnazodoana. Huyu anasema wewe hujui kuigiza kwenye interview yake, na wewe unaonekana ukitengeneza ka clip ukiwa ukubaliana na hilo jambo. Kuna nini behind ya hili jambo?
Kwa ukweli kabisa, kwa uhalisia, ukimwangalia Mwanya content zake anatumia nguvu nyingi kuliko akili. Kwa hiyo mimi napenda kusema kweli, hajui kuchekesha. Ni ukweli, lakini yani tulikuwa na kwa kawaida unajua mkiwa marafiki huwezi kumwambia ukweli. Ila baada ya sisi kugombana kweli nikajua hapo marafiki wangu wa moyoni kumwambia ukweli nikaweza kupata hiyo muda ya kumwambia kweli kuchekesha hajui.
Kabisa.
Mfuatilie content zake nyingi, yani anatumia yani hadi mishipa inatoka ndio wachekesha watu wacheke.
Nifuatilie.
Sasa kwa hiyo yani anawachosha watu, inabidi atafute ubunifu mwingine ambao watu wanaweza kufurahi bila kutumia nguvu. Nachomshauri.
Kwa maana wewe unachekesha kuliko msemaji.
Sijasema kuliko Mr. Mwanya, ila mashabiki wanaongea. Na ukiangalia namba zangu na Mwanya tofauti. Mimi namba kubwa kuliko Mwanya.
Bwana, tutegemee kuna usiku wanzala kama hivi ama wewe unafikiri nini kwenye hili?
Hapana, mimi na hela kani, sema na hela kiivo, lakini mimi na hela za kujikimu siwezi kaweka usiku ili nipate hela za kula. Hapana, siwezi.
Na nimetoka kuongea na Mr. Mwanya sio muda mrefu hapa, kaniambia bana Ankozala ananiiga sana vitu, usishangae kesho kutwa naye anakuja na usiku wake.
Hapana kaka, kama nilivyokuambia mimi hela za kula ninazo. Hela ya kula hana, ndio maana tumemchangia. Hela ya kula ninazo, ndio maana siwezi kuweka kitu kama hicho.
Lakini Ankozala tunakujua kwamba wewe ni shabiki wa Simba lialia kabisa, na inapotokea Simba ifanye vizuri, basi unakuwa unapitia katika wakati fulani hivi mgumu. Juzi hapa tumeona kuna jezi ambazo zimevuja, inasadikika ni jezi za Simba, halafu Simba walisema wanazindua jezi tarehe 27, ghafla wakapostpone kupeleka tarehe 31. Imetengeneza imani kwa watu kwamba zile jezi ni kweli za kwenu, na watu wanasema ni jezi mbaya. Wewe unasemaje?
Haya mambo ni ya viongozi, lakini ningependa kuongea. Unajua kusogeza muda, kuna mambo unaweza kaa hayajakamilika. Ile shughuli ni kubwa, unajua ile mambo ya kutambulisha ni kubwa. Sio kwamba mtu tu kama ameamua sasa kaka mimi na post jezi tofauti, umeelewa? Jezi yetu ni kubwa, yani inabidi pokelewe kwa ukubwa. Tofauti na mtu amepost jezi, yani ukiona mtu tayari ghafla tu amepost jezi kama jezi zetu hizo. Jezi unajua ya kawaida, jambo la kawaida. Unaweza kwa jambo ukaposti jezi haraka ujue yani unajua kwamba yani jezi ya kawaida yani haitishii.
Unataka kusema jezi za Yanga ni za kawaida
Wewe mwenyewe umeziona na umeziona. Yaani zile jezi hazifiki hata theluthi kwenye jezi zile za pre-season za Simba.
eh?
Hazigusi hata nani.
Kwamba hazifiki kwenye ubora wa jezi za pre-season za Simba?
Kaka nakwambia hazifiki theluthi kwenye ubora wa jezi ya pre-season za Simba. Wenyewe itamaki wali nani wakasema, je, hizi pre-season jezi ni kali kiasi hichi? Je, jezi yenyewe official kwa ajili ya ligi itakuwaje hiyo?
Lakini
Itakuwa hatari.
Na wasubiri.
Bwana, inasemekana ngao ya jamii bwana inasogezwa mbele. Simba naomba barua isogezwe mechi mbele ama isiwepo.
na inasadikika kwamba Simba wanataka waikimbie, sio kwamba inasogezwa. Simba mnataka mkimbie dabi,
Hapana kaka, mnajichetua tu watu, mnajichetua, hatukimbii. Lakini ukiangalia ratiba yetu ni ngumu. Maana tukitoka mechi ya dabi, maana yake tuna siku kama mbili tatu tujiandae tukacheze mechi kubwa, mechi zetu. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo maana yake muda mdogo wa kujiandaa kwa mdogo, hapo especially tunajua timu sasa ndio tumesajili nini, kwa hiyo inabidi tupate utulivu wa kuunganikana.
na kwamba mechi zenu
Kwa hiyo tukisema tukacheze dabi, tena tukaanza kujipanga tukacheza nyingine, muda utapotea mwingi, hapo dabi ni dabi ya kawaida, tunaweza tukacheza siku nyingine siku yoyote. Kwa hiyo ndio maana tumeomba isogezwe.
Wewe uko tayari ligi ianze bila mchezo wa ngao? Inawezekana vipi? Sitakuwa kioja cha mwaka hichi.
Ndio maana nakwambia tunaomba atusogezee. Yaani huyu ndugu yetu yeye atatuambia kwamba tumemkimbia nini, lakini sisi tunamtafuta target. Tukitoka huko kuwakilisha taifa tunarudi hapa.
wao wamesema mcheze ile siku ya Yanga Day ile. Wao hawataki Yanga Day, wanataka tarehe 12 ndio ipigwe dabi, maana wanasema mnataka kuwakimbia baada ya kocha kusikika akisema kwamba timu yake bado inahitaji mchezaji mmoja mwenye X factor.
Kaka, siku zote mgeni akiwa ugenini anaaga matusi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kaa tukaenda Yanga Day afu tusiwafunge. Kwa hiyo tutakuwa tumeharibia sherehe. Hatuwezi.
Hamwezi.
Hamwezi kabisa.
Hatuwezi kwa sababu yani tunakuwa tunaharibia sherehe, sio hatuwezi kwenda kucheza. Hatuwezi.
Maana Mr. Mwanya ni role model wako.
Hapana, sina role model.
Amezungumza hapa mbele ya vyombo vya habari kwamba wewe umemtazama yeye kama kioo chako cha kutamani kuwa star.
Yaani wewe mwenyewe mojiji, yani hujatumia akili. Kwa nini? Yaani role model mtu ndo anasema mimi role model wangu fulani. Sasa kwa nini ajitambulisha kama mimi role model? Yaani labda yeye ndo mimi kuna kitu anakipata kutoka kwangu.
Wewe hujaiga kitu kwake maana yake.
Hapana, yeye ameniiga vitu vingi, kuna content nyingi. Na yaani hadi idea za Matangazo za watu yeye anakopi, anatumia yeye. Yaani vile vile. Yaani content kibao ananiibia, yaani anafanya
Yeye katuambia kwamba hadi hii toni fulani hii ambayo unaipigaga ile, yani ile toni ile unayokandamiziaga ile kwamba umeiga kwake.
ya ukali.
Ya ukali.
Content gani ameleta ukali? Content gani? Yeye content zake anaongea mishipa inatoka, ameongea tofauti. Mimi content zangu kwa mfano kitu nimeshindwa nimefanyaje, yani kinaonekana kabisa huyu amekasirika kwa sababu kitu fulani. Sasa mtu kitu cha kuongea cha upole ndio mishipa inatoka. Sasa content au kwenye nani kuwachosha watu. Kwa hiyo kaka Mwanya, tuseme tu kweli, Mwanya kama ana shughuli nyingine ya kufanya basi achange kidogo content zake, atapoteza mashabiki sana.
Cheshi kidogo. Napoteza kabisa mashabiki wake.
Kwa sababu na simuoni mbali. Unajua mtu maana mtu anamwonea mbali lakini simuoni mbali kwa sababu gani?
Muone mbali. Unamwona wapi? Na hapa wapi?
Simuoni, yani simuoni mbali kwamba huyu Mwanya atafika sehemu fulani kwa sababu content zake hazibadiliki kaka.
Yaani ukilinganisha na umbali labda, yani kama kutoka hapa Dar es Salaam mpaka wapi, labda Mbeya,
Unasikia? Yaani Mwanya anasema simuoni mbali kwa nini? Yaani Mwanya content zake hazibadiliki. Ukimtoa kwenye Yanga, unajua kabisa Mwanya anarudi kwenye kukalipa. Mimi huwezi kwa kawaida tu huwezi kujua Ankozala na content zake. Utanikuta huku, utanikuta huku, utanikuta huku, utanikuta huku. Yaani sehemu tofauti tofauti, content tofauti tofauti. Nini? Ubunifu. Kama watu wasikuchoke. Sasa Mwanya kitu kimoja hicho hicho anakatalia kila siku hicho hicho.
Kitu kimoja.
Yaani mimi aje nikasirisha. Kwa nini yani kitu cha upole anaongea mpaka mishipa inatoka?
Hawezi kurelax.
Matumizi mabaya ya nguvu, usiende kulima kaka.
kwamba nalazimisha comedy.
Kwa kifupi ni hivyo, ana force.
Anaforce.
Ana force. Mwanya hapo anaandikiwa sana.
Anaandikiwa hii, mbona unatoa za ndani kabisa.
Hiyo siri ya ndani sasa hiyo. Hii vita ishakuwa mbaya kumbe.
Sio ya ndani, nasema kwa anaandikiwa.
Anaandikiwa nani?
Au unamtumiaga
Za ndani sema ndio hivyo, unaweza kumtaja mtu hapo akaja kusema kwa interview kwamba mimi simwandikia kitu kwamba yani anamlinda tu bandia, anaandikiwa sana.
Lakini anaandikiwa sana.
Sana, sio kidogo, anaandikiwa sana.
Wewe
Hapana kaka, mimi labda naandikia watu wengi.
usha kumwandikia Mr.
Naandikia wa wasanii wengi, sio wa Mr.
Mwanya?
Mwanya.
Wengi.
Hata kwa wengi. Huyo mwingine, umeona huyo? Huyo ndo umeona. Kulia, gari ya mkopo hilo.
Gari?
Ndio. Gari, gari.
Nakupiga wewe.
Unalipa pole pole, unalipa pole pole.
Wenda kuja kupige.
Hii gari unalipa pole pole.
Mimi na hela wewe msha.
Gari analipa pole pole.
Bwana nikupe nauli ya boda boda.
Analipa pole pole.
Bwana, dola inatoka hapa.
Usinipe nauli uliyochangisha. Hizo hela za kula hizo.
Seka nauli ya boda boda.
Hela za kula hizo. Au ni una hela za kula umekuchangisha. Muone kwanza.
Bwana,
Gari la mkopo analipa pole pole.
Unaona anatamba na gari lake.
La mkopo analipa pole pole.
Gari siti moja ya fundi.
Mafundi.
Siti moja ya fundi.
Anasema fundi mzima moja.
Mwambie mwanya hamwezi Ankozala, hamwezi.
Basi mwanya. Anyezi.
Hamwezi.
Bosi ugonga atakugonga huyo.
atakugonga.
Gari siti moja ya fundi.
Hamna wote ameelewa mtu gani huyo?
Kamwana njoo bana.
Achana naye.
Tuko umesikia?
Tuachane naye. Kuja tumalizie jambo letu, si ndio?
Tumalizia.
Tuachane naye. Bwana, gari ya mkopo ile, si ndio? Wewe mkopo ipo? Hapo sisi tunasema.
Hapana, mimi siwezi kukopa. Nisubiri kidogo, nimalizie hapo.
Msubiri kidogo bwana, la mwisho kabisa zungumza na mashabiki wako na nini ambacho kinaendelea kwa mwaka huu, mwaka huu ategemee nini kutoka kwako kwa miezi mitatu iliyobakia?
Dakika moja. Kaka, mimi naomba tu mashabiki zangu wasinichoke. Waendelee kuwa na imani na mimi. Kila siku najitahidi sana kuumiza kichwa. Cha msingi tu wapate kazi nzuri, wafurahi. Nawategemea sana kwa sababu wao ndio wananipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi.
Au sio?
Kwa hiyo siwapingi. Wajiandae kupata kazi nzuri, wajiandae kufurahi.
Sawa, tukushukuru
Nakubali.
Basi tushukuru bwana mwanangu.
sana.